Ufundishwaji wa masomo kwa vitendo ni moja ya mambo ambayo yamekuwa mstari wa mbele katika kuwajengea wanafunzi uzoefu na uelewa zaidi juu ya mambo wanayojifunza katika taaluma zao. Hayo yamesemwa na baadhi ya wazazi katika shule ya Feza International ambapo yalifanyika maonesho maalum ya wanafunzi kuonesha uwezo wao katika masomo ya sayansi kwa njia ya vitendo, ambapo ilijumuisha masomo ya kitaaluma ikiwemo hisabati, kilimo pamoja na mazingira. Yalifanyika katika viwanja vya shule ya Feza International iliyopo Kisasa, maeneo ya Meriwa jijini Dodoma. Na tulizungumza na baadhi ya wazazi wakawa wanaelezea basi umuhimu wa wanafunzi kusoma kwa vitendo zaidi. Ni kwa kiasi gani basi elimu ya vitendo imewanufaisha wanafunzi katika shule hiyo.
Ni mzazi katika shule hii ya Feza Dodoma.
Unadhani mazoezi kwa vitendo ambayo yanatolewa katika shule hii yamekuwa na mchango gani katika kuwasaidia wanao kufanya vizuri zaidi katika upande wa taaluma?
Mazoezi kwa vitendo kwa kweli yamewasaidia sana watoto wangu, na waona na binti ambaye yuko grade 6 kwa kweli anafanya vizuri, ana confidence, wamekuwa wakifanya hizi presentation, anaweza kujieleza, anaweza akasimama akajieleza, wanajitahidi sana. Lakini na mtoto mwingine yuko grade 3 naye anafanya vizuri sana kwenye masuala ya science, anaweza akasimama akajieleza. Na mwingine pia yuko KG3 naye yuko vizuri sana, ana confidence ya kutosha, haoni tabu kusimama mbele za watu, anaweza akasimama akajieleza, ukimuuliza anaweza akajieleza, ni yuko vizuri. Wanajitahidi sana.
Sawa. Bila shaka maonyesho kama haya pia yamekuwa na mchango wa kuhamasisha zaidi wanafunzi kufanya vyema.
Yanasaidia sana, maonyesho yanasaidia sana wanafunzi kuweza kujieleza, lakini yanawajengea uwezo wa kuweza kufikiri kwa sababu kuna vitu wanatengeneza. Lakini pia sisi kama wazazi tunakuwa tunashiriki kuleta bidhaa ambazo tunakuwa tunatoka nazo manyumbani, tumepika, walimu wanatutumia listi ya vitu, tunachagua, mzazi unataka upike nini, unapeleka shule, unauza, na ile pesa inayopatikana inasaidia kuongezea kwenye mfuko wa charity, kwa sababu hapa kumekuwa kuna mfuko wa kusaidia watu wasiokuwa na uwezo, wanafunzi wasiokuwa na uwezo. Kwa hiyo ile hela inayopatikana ina boost katika huo mfuko wa charity.
Kwa kweli wanajitahidi sana katika kuwajenga watoto kwa namna mbalimbali, si kimasomo tu. Ndio kama hivi unavyoona watoto wanashiriki kwenye mambo mengi. Kwa hiyo hapa sio elimu tu ya darasani, lakini kuna matendo mengi. Unaona kuna mambo ya shamba, kuna mambo ya science, kuna mambo ya kule kama ukitembea tembea. Kwa hiyo ni vitu vingi wanafanya, wana michezo na mambo kama hayo.
Lakini baadhi ya walimu katika shule hiyo, mmoja kati ya walimu ambaye alimkaribisha mgeni rasmi ambaye alimwakilisha afisa elimu wa jiji la Dodoma Bwana Omar Kambi katika maonesho hayo, akaelezea malengo ya uwepo wa maonesho hayo na amekuwa na umuhimu gani hasa kwa wanafunzi katika shule hiyo ya Feza International.
Nianze kwa kushukuru sana kwa kuja kujumuika nasi katika tukio hili muhimu kwa wanafunzi wetu wa Feza, wanafunzi waliokuja hapa kuangalia wanafunzi wenzao wamewaandalia nini. Sasa kabla hatujakukaribisha uongee mawili matatu baada ya kutufungulia, mimi naomba kwa niaba ya Director wa Feza Schools nigusie kwa haraka haraka tu kwa nini tupo hapa leo. Shule zetu za Feza zinaamini kwamba vijana wanahitaji kufanya kwa vitendo na kuelezea wanachojifunza ili waweze kuelewa zaidi wao wenyewe kwanza. Kwa hiyo lengo la programu yote hii ni kuwapa wanafunzi hawa nafasi ya kuelezea nini wanajifunza, ili sisi wengine tuweze kuwasikiliza wameelewa kiasi gani, lakini vile vile waweze kufanya wenyewe, na wakati wanashiriki kuelezea na kufanya, basi wanakuwa wanajifunza zaidi, lakini vile vile wanakuwa wanayapenda masomo yao zaidi. Kwa hiyo ratiba hizi zipo kwa namna mbalimbali, tunawashirikisha kwenye klabu mbalimbali, na ambavyo tunaviona hapa vingi ni matokeo ya klabu zetu, kama ni environmental club, kama ni science club, na klabu nyingine kama ni charity club, waenda kusaidia watu wengine huko nje. Wanajifunza, lakini pia wanafanya kwenye matendo ili kuona kwamba elimu yao ina matumizi katika maisha yao.
Kusema Mr. Director, naitwa Mwalimu Isa Omar Kambi, ni afisa elimu maalum wa Jiji la Dodoma, lakini niko hapa kumwakilisha afisa elimu wa wilaya, bosi wangu Madam Priska.
Nawapenda sana na mpokee salamu za dhati kutoka kwake. Ni dharura tu amepata, alitakiwa kuwepo hapa yeye mwenyewe. Baada ya kusema hayo, niwapongeze sana Feza Schools kwa kazi nzuri mnazofanya kupitia clubs zenu, na mimi ni shuhuda na nimeona Charity Club huko mtaani mnafanya nini, nimeshuhudia. Baadhi yenu mtakuwa mlishaniona kwenye shughuli zenu za Charity Clubs, nimeshiriki kama mara mbili hivi, nimegawa wheelchair na vitu vingine kwa watoto wenye uhitaji. Hongereni sana. Lakini niwashukuru pia wazazi ambao wana wapa moyo na kuwawezesha watoto hawa kuendelea kufanya vizuri, kwani bila wao watoto hawa hawawezi kwenda vizuri. Lakini pia kwa nafasi ya pekee kabisa ni washukuru uongozi wa shule, Mr. Yunus pamoja na timu yako yote kwa kazi nzuri mnayoifanya hapa Feza, na kwa kweli ni shule nzuri na mnafanya kazi nzuri sana, hongereni sana. Baada ya kusema hayo, nisichukue muda mrefu sana kwa sababu kazi kubwa iliyotuleta hapa leo ni kuona maonyesho ya kisayansi.
Na maonyesho hayo yalifanyika Jumamosi ya tarehe 26 ya mwezi huu, ambapo katika shule hiyo kumekuwa na utaratibu wa kuweka maonyesho hayo mara kwa mara kwa lengo la kuwasaidia wanafunzi kujifunza kwa vitendo zaidi. Mimi ni Tadei Tesha, Dodoma TV.